Kikosi cha Young Africans kinatokea Dar es Salaam hadi Alexandria, na Young Africans wana bahati kwa sababu wamepata ndege la moja kwa moja. Kwa mujibu wa taarifa nilizonazo ni kwamba ndege lao ni la moja kwa moja, hawatokuwa na mizunguko ya kutoka nje ya bara and then ndio waingie kwenye bara letu. Hapana, watakuwa na ndege ya moja kwa moja ambayo inatokea Tanzania straight inawaacha pale Cairo. So kutoka Dar es Salaam hadi Cairo ni kilomita 3450 kutoka Dar es Salaam kilomita 3450 kwa ndege. Lakini pia akifika pale Cairo, Young Africans watabidi wasafiri tena kutokea pale hadi Alexandria kwa takriban kilomita 180. So kwa ujumla wake hadi Young Africans wanafika, kama watatumia basi, maana yake ni zaidi ya kilomita 100. Ni zitakuwa ni kilomita kama 203 au 204 kutokea Cairo kuelekea Alexandria. Lakini kama watatumia ndege, pengine inawezekana ikawa ni rahisi wao kufika kwenye jiji la Alexandria na kuanza maandalizi sasa kwa ajili ya mchezo wao. Kwa ujumla wake hadi kufika Young Africans watatumia takriban kilomita 3650, I mean 630 hadi 650 au 600 na 3700 pengine, inategemea ikawa hivyo ukiconvert zile distance zote na vitu kama hivyo. Sio safari nzito. Yani hilo ni swala ambalo kwanza inabidi lieleweke. Sio safari nzito at all kwa Young Africans kuwa nayo. Ni safari ya kawaida ambayo pengine Young Africans wameshakuwa na safari nzito kuliko hii. Hii ni safari nyepesi tu ambayo inawahitaji tu wachezaji kuwa fit 100%, na wakifika kule watakuwa na session za kurecover miili na kuendelea na harakati nyingine zote, kwa sababu Young Africans pale Misri wao sio wageni sana. Hii mechi nilikwambia kwamba itapigwa kwenye uwanja wa Alexandria, moja kati ya dimba kubwa sana. Hili linafahamika kama Borg El Arab Stadium, uwanja ambao ulijengwa kilomita 25 upande wa Alexandria, kilomita 25 kutoka kwenye jiji la Alexandria, na upo kwenye lile jiji la Almeria, ndiko ambapo kwenye eneo la Almeria. Sasa huu ni uwanja wa pili kwa ukubwa pale Misri mara baada ya ule uwanja wa Misri Stadium, na ni uwanja wa tatu kwa mkubwa barani Afrika, ukiwa nyuma ya uwanja wa FNB Stadium ambao uko pale Johannesburg, ambao ni wa kwanza, wa pili ni Misri Stadium na watatu ndio huo Borg Al Arab Stadium. Na ni uwanja ambao unaweza kubeba mashabiki wengi sana. Na huu kwa taarifa yako ni uwanja wa tisa kwa ukubwa, wanasema ninth largest association football stadium in the world. Wa tisa, uwanja wa tisa. Utakuwa unajiuliza huu uwanja ulianza kujengwa lini? Kwanza mwaka 2005 walivunja uwanja kwa ajili ya marekebisho. So wakaanza kujenga tangu mwaka 2005 hadi mwaka 2009. Na kuonyesha kwamba hawa jamaa bwana wako mbali sana. Hawakuchukua kampuni yoyote ya ujenzi wa uwanja kutoka nje ya nchi. Imagine Egypt Army Force, jeshi la Egypt ndio ambao walijenga uwanja, ambao wali architect na kuhakikisha uwanja uko vizuri. Sasa uwanja unatumika na nani? Kwanza Egypt National Football wanatumia sana uwanja kwa maana ya timu ya taifa, lakini Zamalek wanaotumia uwanja, Al Ahly pamoja na Al Ittihad. Hizi zote ni mechi, ni viwanja ambavyo vina uwezo wa kubeba uwanja. Kihistoria ni uwanja ambao umekuwepo kwa muda mrefu sana na una uwezo wa kubeba mashabiki wengi sana, ambapo baadaye nitakuja nielezee uwezo wake wa kubeba mashabiki na jinsi ambavyo ilivyo, na kwenye eneo la pitch pia tutaweza kuzungumza vizuri. Kwanza tuanze na uwezo wa kubeba mashabiki. Uwanja huu wa wenyewe wanaoitaga ni ngome, ngome yao, una uwezo wa kubeba mashabiki 86,000, 86,000. Record attendance ilikuwa ni mwaka 2017 kwenye mchezo wa Congo dhidi ya Egypt, ambapo tulishuhudia uwanja ukiwa na mashabiki 86 full, walikuwa wamejaa. Wakati ambapo kwenye eneo la size, kwa maana mapana, ni kwamba uwanja una mita 105 urefu, lakini mapana yake ni 70. So ni futi 344 kwa futi 230. Surface yake ile ni glass original kabisa kabisa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini ukiangalia kwenye eneo la capacity, uwanja unaweza ukabeba mashabiki 86 kama nilivyokuambia. Kwenye ule upande wa juu pamoja na chini. Kwenye eneo la VIP unaweza kubeba watu takriban 300 ambao ni VIP. Si ndio? Na ni uwanja ambao ni mzuri sana, unapatikana muda wote. Ndipo ambapo Young Africans sasa wanakoenda kushuhudia mechi yao dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mechi ambayo itakuwa ni kubwa sana, mechi ambayo kila mmoja atakuwa anahitaji kupata ushindi. Al Ahly ukijaribu kuangalia kwenye mechi zao za hivi karibuni hawajawa na matokeo mazuri, to be honest. Yaani ukiangalia matokeo yao ambayo wameyapata kwenye hizi mechi za hivi karibuni, utagundua wameshinda mechi moja kati ya mechi tano walizozicheza. Mechi moja tu kati ya mechi tano walizozicheza. Wamefungwa takriban mechi tatu, kitu ambacho nadhani si kizuri sana. Kwa Young Africans wao kwenye mechi tano walizozicheza wamesare mchezo moja tu dhidi ya kikosi cha JS Kabylie. So unaweza ukawa unaona kwamba Al Ahly hawana clean sheet yoyote kwenye michezo mitano iliyopita, huku Young Africans hawajapoteza mchezo wote kwenye michezo 8 iliyopita. So tutasubiri kuona jinsi ambavyo mechi itakavyoenda. Nimekupa tu hizo hints kidogo ili tuweze kujua. Mara mwisho Young Africans kucheza dhidi ya Al Ahly walicheza mwaka 2024 Machi 1 kama utakumbuka. Mechi ya kwanza Dar es Salaam ilikuwa ni Machi Disemba 3 mwaka 2023. Young Africans alipata sare ya bao 1-1 kwenye hiyo mechi, na bao lilikuwa la Pacome Zouzoua, huku bao la Al Ahly likifungwa na Percy Tau. Mechi ya mwisho ambayo Young Africans walifungwa bao 1-0 ilipigwa pale pale Misri, na Young Africans walifungwa na El Shahat dakika ya 46. So wanaenda kupatana tena. I don't know Young Africans watafanyaje, lakini nikaona ni kuonyesha kwanza mazingira ambayo Young Africans wataenda kukutana nao na huo uwanja jinsi ambavyo ilivyo. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Ninaamini kabisa hao umepata kile ulichokuwa unastahili kukipata. Usiache kusubscribe kwenye channel yangu. Mimi naitwa Almachius Kanyasi, bonyeza hicho kitufe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo zitakuwa zinatufikia. Asante na uwe na ufuatiliaji mzuri wa content nyingine ambazo zinafuata soon. Nitakuletea content nyingine moto moto kutoka kule ambapo Young Africans walipo. Asante and bye bye.